Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, namshukuru Mungu kwa siku ya leo, namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu. Naambia Mungu ni asante kwamba anaendelea kutulinda kama wana Padre Pio. Wana Padre Pio, ninawapenda, tuendelee kusali pamoja, tuendelee kutembea pamoja. Sala zenu zinafanya kazi kubwa katika maisha yetu, katika huduma na katika familia zetu. Ni kwa sababu unasali ndio maana Mungu anaendelea kukuhifadhi na kukulinda. Leo tunapata somo kutoka Samueli wa kwanza sura ni ya 16, tutasoma kuanzia mstari wa 10 hadi 13. Yese aliwapitisha wanao wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Halafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Hivyo Yese alituma mtu, naye akaletwa. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka mpake mafuta. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu. Ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao ametupa tuweze kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo ni mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Mtume mtu amlete, sisi hatutaketi chini mpaka atakapokuja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yaani hakuna jambo litaendelea mpaka tuletwe. Hakuna jambo litaendelea mpaka tuletwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna jambo litaendelea mpaka tuletwe. Yaani ujue kama Mungu amekuteua, hakuna mwanadamu atazuia. Hakuna mtu yeyote atazuia uteuzi wako. Hakuna mtu yeyote ataingilia yale ambayo Mungu amepanga ifanyike katika mikono zako. Yale ambayo Mungu amepanga lazima yatatimia. Tumsifu Yesu Kristo. Hili somo ni somo ambalo Mungu alimtuma Samueli kwenye nyumba ya Yese. Somo linaanza na kusema hivi, hiyo 16. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, utamlilia Shauli mpaka lini? Simtaki Shauli. Wewe unajua kuwa mimi nimemkataa kuwa mfalme juu ya Israeli. Jua kuna wakati mwingine tunalazimisha watu wengine wakae katika uongozi, lakini Mungu amewakataa, hawana kibali.
Tunaweka novena, tunafanya nini, lakini Mungu ameshafanya nini? Amewakataa. Sasa ni wakati wa Mungu kuinua watu wake. Ni wakati wa Mungu kuinua taifa lake ambalo ni mimi na wewe. Sasa ni kama Samueli alikuwa anaendelea kumlilia Shauli kwamba pengine Mungu ampe neema aongoze vizuri, lakini Mungu anasema hapana, nimechoka na Shauli. Tuko na watu kama hawa katika taasisi zetu, katika viwanda kule ambako tunafanya kazi. Yaani Mungu amechoka nao. Ni wakati wa Mungu kuinua viongozi wake ambao watamheshimu, ambao watamwabudu. Tumechoka. Sasa akamwambia Samueli, jaza upembe wako mafuta uondoke, nitakutuma kwa Yese wa mji wa Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Tayari Mungu amepata mfalme kwa watoto wa nani? Wa Yese. Samueli hajui ni yupi. Samueli anayeenda hajui ni mtoto yupi ambaye Mungu amemteua kuwa mfalme, hajui. Mungu mwenyewe ashajichagulia mfalme katika nyumba ya nani? Ya Yese. Samueli aende. Samueli alienda kwa sababu Mungu amemtuma. Ametii amri yake Mwenyezi Mungu. Mungu amemtuma. Walipofika na Samueli alipomwona Eliabu alijisemea, huo ni mstari wa 6, moyoni mwake, hakika mpakwa mafuta wa Mwenyezi Mungu ndiye huyu aliye mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake, mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoyaangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Hivi ndivyo watu wanafanya. Unaambia mtu, oh, tunataka fulani awe kiongozi wetu. Kwa nini? Ni mkubwa, ni mnono, ako ni mrembo, ako beautiful, anakaa. Unashangaa. Hakuna mwenye anaangalia kwa moyo aseme fulani ako na moyo mzuri. Ndio maana unapata tuko na viongozi ambao ni wakatili, hawana huruma hata kidogo. Wanaongoza taasisi zetu. Enda hapa tukiwa na njaa, huwezi saidika. Kwa sababu watu waliangalia nini? Nje, hawakuangalia moyo. Hawakuangalia moyo. Wangeangalia kwenye moyo, hawangemchukua. Ndio Mungu amesema hapana, mimi siangalii jinsi wanadamu wenye kufa wanavyoangalia. Ona makosa ambayo tunafanya. Tunaacha watu wengi wazuri nje kwa sababu tumeangalia nje bila kuangalia moyo. Na huwezi angalia mtu moyo kama wewe hauko ndani ya kiroho. Utashindwa, hautaweza. Kwa sababu aangaliavyo mambo ni tofauti na wewe. Anavyotazama mambo ni tofauti na wewe unavyotazama. Tumsifu Yesu Kristo. Tofauti kabisa.
Tofauti unavyotazama. Waliona Eliabu, kasema Eliabu ndio huyu, kumbe sio yeye. Hata Samueli ambaye ametumwa na Mungu hamjui ni nani. Kisha Yese akamwita Abinadabu na kumleta mbele ya Samueli, lakini Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese akamleta Shama, Samueli akasema, wala huyu hakuchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Yese aliwapitisha wanao wote saba mbele ya Samueli, lakini Samueli akamwambia, Mwenyezi Mungu hajamchagua yeyote kati ya hawa. Alafu akamwambia, je, wanao wote wako hapa? Yese akajibu, bado yuko mdogo, lakini amekwenda kuchunga kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Bado yuko mdogo, lakini ameenda kuchunga nini? Kondoo. Samueli akamwambia, mtume mtu amlete, sisi hatuketi chini mpaka atakapokuja hapa. Unajua we ni mtu wa muhimu. Tunaweza tukasimamisha mambo hayataendelea mpaka tufike. Mpaka tufike tukapakwe mafuta mbele ya ndugu zetu. Ameenda wapi? Ameenda kuchunga kondoo. Hatuketi mpaka mlete. Mtume mtu. Naomba Mungu vitu zikasimame mpaka watuite. Tuitwe, tupewe haki yetu, kwa sababu Mungu ndiye ametuteua. Kwa sababu kumbukeni hapo mwanzo Mungu alisema nimejipatia mfalme miongoni mwa wanawe. Tayari Mungu ashakuchagua wewe ni mfalme. Sasa inataka tu lihakikishwe mbele ya watu. Mungu hufanya kazi yake tofauti. Wakati Daudi amewekwa kuchunga kondoo, watu wanafikiria, pengine ndugu zako wanafikiria kwamba ni kazi duni, kazi ya chini, kaa kwa achunge kondoo ni nini, ye ni nini. Kumbe hawajui kwamba Mungu anamwandaa kwa kuchunga taifa lake. Mungu anamwandaa kwa kuchunga taifa lake. Kuna vile Mungu anaandaa watu wake kulingana na majukumu ambayo amewawekea. Hatutakaa mpaka aje. Yaani mambo hayatasonga mbele. Kila kitu itasimama. Mutasimama, hatutasonga mbele, sitasema chochote mpaka aje. Tunaomba mambo, yani vitu vingi zikasimama mpaka tuje. Mpaka mimi na wewe tufike. Kwa sababu gani? Tumeteuliwa na Mwenyezi Mungu. Na hakuna mwenye atapinganisha. Lazima watatumanisha uje. Lazima watatumanisha ufanye nini? Uje. Lazima watatumanishwa uletwe. Hata kama uko na mwili dhaifu, hata kama wanadamu wanakuangalia wanasema wewe hufai kitu, yani siku ya leo Mungu anakustahilisha, anakufanya ustahili.
Siku ya leo Mungu anafungua njia zako. Walikuangalia kwenye mwili, lakini Mungu ambaye anaona kwenye moyo amejua kwamba unafaa, na ndio maana amekuteua uwe mfalme. Ndio maana amekuteua ufanye kazi yake. Ndio maana amekuteua utembee katika njia zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Yule kijana alikuwa mwenye afya, mwenye macho maangavu na wa kupendeza. Imagine hizi vitu zote watu hawakuwa wanaona. Unajua kuna watu wako na vipaji, wako na talanta, lakini watu ambao wanaishi nao wamewafanya hazionekani. Wamefanya hazionekani. Ni watu ambao wanaweza changia ukuaji kwa kiwango kikubwa sana, lakini hawapati hiyo nafasi. Hawapati hiyo nafasi kabisa. Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, sasa huyu ndiye, inuka mpake mafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba baraka zikakutafute, hata ukiwa kwenye shamba, hata ukiwa kwenye kuchunga kondoo, wakakutafute na wakakutoe huko, wakulete uje ubarikiwe, wakulete uje usimikwe, wakulete uje uwekwe wakfu. Yaani ujue ukiwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye amekubariki, yaani baraka zinakutafuta. Hautang'ang'ana kuzifuata, au natafuta naenda huko nafanya nini? Baraka zinakufuata. Hutang'ang'ana uongane. Unajua kuna watu wengi wao lazima wahongane. Wasipoongana hata wanajua vizuri kazi ambazo wanafanya waliongana. Hata wakisema leteni makaratasi zenyu, wanajua hawana kwa sababu waliongana. Lakini wewe unaenda kupata kile ambacho ni chako. Unaenda kupata kile ambacho ni chako, kile ambacho kimetoka katika mikono za Mungu, ile baraka ambayo imekutafuta kule ambako ulikuwa shambani, kule ambako walikuwa wamekutenga kaa kwenye mbuzi. Mungu anaenda kukuheshimisha. Amina. Mungu anaenda kukuheshimisha. Na sauti ya Mungu inasema sasa huyu ndiye, inuka mpake mafuta. Ndio huyu mwana Padre Pio, ndio huyu nataka abarikiwe, uweze kukutana na baraka zako kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, usisikie vibaya kwamba wamekutenga, wamekuweka kando, wamekutoa kwenye meza ya chakula. Utaitwa wakiona na macho zao, utapakwa mafuta wakiangalia. Utapakwa mafuta wakiangalia, kwa sababu unamtumainia Mungu, kwa sababu umeweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Samueli akachukua upembe wake wenye mafuta Akammiminia Daudi mafuta mbele ya kaka zake. Si walisema hauna nguvu? Si walisema hauna misuli? Lakini Mungu ambaye anaona kwenye roho, unaenda kupakwa mafuta mbele ya kaka zako. Ujue kaka zake hata wanapopaka Daudi mafuta, pengine sijui wanafikiria namna gani. Hawajui huyu Daudi anatengenezwa kuwa mfalme. Watu hawatajua kile ambacho kinafanyika kwako. Hawatajua ile ngazi ambayo unapandishwa. Watu hawatajua unapandishwa ngazi. Watafikiria asimpake tu mafuta alafu na utoke hapa. Kumbe unawekewa mambo makubwa ya Mungu. Hawatajua. Naomba uwekewe mambo makubwa ya Mungu katika mikono zako, katika maisha yako. Na utapakwa mafuta kisirisiri, kaka zako watakuona, ndugu na dada zako watakuona, waliokudharau watakuona, waliofikiria huwezi chochote wataona ukisimikwa na kupakwa mafuta. Watakuona ukisimikwa na kupakwa mafuta mbele za watu, mbele za ndugu zako. Daudi, mara roho ya Mwenyezi Mungu ikamjia Daudi kwa nguvu, ikakaa tangu siku hiyo na kuendelea. Roho ya Mwenyezi Mungu na ikae ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Padre Pio, tunaomba huyu roho wa Mungu akae ndani yetu, kwa sababu mambo ijaendelea mpaka walipotuleta. Tunaomba roho wa Mungu akae ndani yetu, akae ndani yangu, akae ndani yako, akae ndani yetu, roho wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunamtumikia Mungu aliye hai. Yeye ndiye ametutoa kule kwenye kuchunga kondoo, anataka tumtumikie. Anataka tumtumikie. Fungua moyo wako, roho wa Mungu akae ndani yako. Hakika mambo haitaendelea mbele mpaka lazima washughulike na ajenda yetu, mpaka lazima washughulike na mambo yetu. Ujue mtu ambaye roho ya Mungu inakaa ndani yake, yaani ni Mungu anafanya kazi ndani yake, sio kitu kingine, ni Mungu ambaye anafanya kazi ndani yake. Naomba Mungu akafanya kazi ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu sisi kama wana Padre Pio, tuone Mungu akitenda, tuone Mungu akiponyesha, akitenda na miujiza mikubwa tofauti katika maisha ya kila mmoja wetu. Kisha Samueli akarudi mjini Rama. Samueli amemaliza kazi yake, Amemaliza yale ambayo Mungu alimtuma afanye. Samueli ameacha kulilia Shauli. Ni wakati wa Mungu kusimika watu wa kwake. Ni wakati wa Mungu kuweka watu ambao mwenyewe anataka wakue. Watu ambao Mungu ameangalia moyo wao, sio kuangalia katika mwili. Mungu ameangalia katika moyo, amesema huyu mtu anafaa. Huyu mtu anafaa. Tunaomba hiyo neema ikuwe ndani yetu. Neema ya baraka kututafuta kule tumeenda, kule ambako wametuweka kwenye kuchunga kondoo. Wakabaki nyumbani, wakabaki kwenye meza ya chakula, kwenye mambo mazuri, lakini sisi wakatutuma katika kuchunga kondoo. Tunaomba baraka za Mungu to locate us, zitupate kule shambani. Mahali popote tuko, tunaomba hizo baraka za Mungu zifanye nini? Zikutane na sisi. Naomba Mungu, tunaomba Mungu afungue njia kweli, mambo yasiendelee mpaka tuletwe. Chochote kisiendelee mpaka tuitwe kwenye hiyo meza, mpaka tuweze kutambulikana, kwa sababu Mungu ameangalia katika moyo wetu, nyoyo zetu, ameona sisi ni watu wazuri, lakini hawa wanaoangalia katika mwili ndio wanatutenga, wanaangalia nje ndio wanatutenga tu, lakini Mungu ashatuteua. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe hiyo neema ya Mungu iwe ndani ya maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa watoto wako wana Padre Pio. Nakushukuru kwamba umesimama na kila mmoja wetu. Nakushukuru Mungu, tunapokuita unaitika. Naomba Mungu ukatende katika maisha ya kila mwana Padre Pio. Mungu, siku ya leo ni wakati wa baraka kutafuta kule ambako wametuweka kuchunga kondoo, kule ambako wametuweka na kufikiria sisi hatufai chochote. Mungu, naomba ukatutumie Samueli na ukasimamisha ratiba zote mpaka tuitwe. Hakuna chochote kitaendelea mpaka tuitwe, tuweze kupakwa mafuta, tuweze kubarikiwa machoni mwa kaka zetu. Chochote ambacho wamepanga dhidi yetu, chochote ambacho wamepanga kinyume na maisha yetu, tunaziharibu zote in the mighty name of Jesus. Mungu, tunawalazimisha, watatuita. Watatuita tuje tukapakwe mafuta mbele za kila mmoja wetu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Roho wake Mwenyezi Mungu. Mabaya iondoke, visirani viondoke, tupate kibali na tupate nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu. Vile tunamtumainia Mungu, na Mungu ndiye alituita mwenyewe, atafanya kila mpango uende vizuri. Hakuna cha kukwama, hakuna cha kuteswa, hakuna cha kusumbuliwa. Naomba baraka zikatutafute na tuweze kupakwa mafuta na Roho wa Mungu aweze kuingia ndani yetu na akae ndani yetu kuanzia saa hizi na kuendelea. Roho Mtakatifu, naomba ukatende na ukatende miujiza mikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu.
Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee tuweze tukaitwa kule ambako tumewekwa, ili tuje tukapakwa mafuta na tukafanya kazi ya Mungu. Mama Bikira Maria, zidi kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli Mungu aendelee kuwalinda na kuwakinga na bato shetani. Ni Father Aga na wapenda, tuzidi kusali.